Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la Saa 11, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawakaribisha nyie nyote katika vipindi vyetu vya Kanisa la Saa 11 vinavyokujia hapa kila siku mchana na jioni. Na leo hii tukiendelea na somo namba 248 lililobeba ujumbe unaosema juu ya mwamba huu, yaani kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu. Tunaendelea na sehemu ya 6. Ninakusihi ndugu, jamaa, rafiki, wote mnaotusikiliza katika kipindi hiki, tujifunze kwa unyenyekevu kwa pamoja ili tuweze kujua nyakati tunazoishi kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili.
Amina.
Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mwinjilisti Sinda atupatie ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante sana. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa jinsi ilivyokupendeza ya kwamba katika siku nyingine tena hii tuweze kujifunza neno lako. Tunaomba utusamee, tuhurumie tulipojikwaa katika dhambi na uchafu wa aina yoyote. Tunaomba tukaendelee kuwa mikononi mwako. Tunapojifunza Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ukitulinda na kutuongoza na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Karibuni tena katika saa hii nyingine, saa ya jioni, kukiwa na utulivu kona zote. Tumshukuru Mungu jinsi ambavyo ameruhusu tuweze kutulia na kusikiliza tena maandiko matakatifu kuhusiana na juu ya mwamba huu, yaani kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, sehemu ya 6. Ni somo la 248 katika mfululizo. Ni sehemu ya 6 ya kichwa kinachosema juu ya mwamba huu, yaani kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu. Jana ulikuwa naye mchungaji Paul, ukawa naye James kama mwenyekiti, lakini leo uko naye James, lakini pia uko nami mwinjilisti Kadebuye katika sehemu hii. Nikukaribishe kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda na sehemu zote za sayari dunia. Karibuni tuweze kujifunza mambo makuu juu ya mwamba huu. Jana mlikuwa mnajifunza mambo mengi sana, na mengine yalikuwa yakihusiana na mnyama ni nani na sifa zake.
Mkajifunza mambo makuu kuhusiana na ukengeufu. Karibu pia leo tuweze kuendelea na mambo makuu kuhusiana na chukizo, chachu ya Babeli, yaani giza la kiroho. Leo tutakuwa tukichambua sana mambo hayo makuu kuhusiana na chachu ya Babeli, jinsi inavyoharibu ukweli wa Mungu, jinsi inavyoharibu kanisa la Mungu, jinsi inavyowaharibu washirika wa Mungu Mwenyezi, jinsi inavyowaharibu wale tuliowaona juzi kwamba hao ni wana katika familia ya Mungu. Basi kabla tujaenda mbali, Mwenyekiti James, karibu katika saa hii uweze kutusomea fungu la maandiko linalotoka katika kitabu cha Mjumbe wa Mungu kinachoitwa The Upward Look, ukurasa wa 315. Karibu sana kwa fungu hilo.
Inasema hivi: Mungu analo kanisa, sio kanisa kuu la dayosisi, wala kanisa kubwa sana, wala sio lile lililoimarishwa na taifa, wala sio madhehebu mbalimbali.
Naam. Naam.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzitunza amri zake.
Amina.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Hiyo katika Mathayo sura ya 18 fungu la 20.
Amina.
Pale Kristo alipo hata katikati ya wanyenyekevu wachache, hili ndilo kanisa la Kristo, kwa sababu uwepo wa mtakatifu aliye juu anayekaa katika umilele ndio pekee unaofanya kanisa.
Amina. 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 Kwamba uwepo wa mtakatifu pekee aliye juu ndio unaofanya kanisa, kwamba asipokuwepo hilo sio kanisa, badala yake itakuwa ni machukizo tu mbele za Mungu. Karibu mtazamaji, tuanze kupiga hatua katika safari yetu ya sehemu ya sita. Hivyo tunarudi kuchunguza mambo makuu katika kichwa kidogo kinachosema chachu ya Babeli au giza la kiroho. Hivyo tunarudi nyuma kwenye suala letu kuu la mjadala. Mamlaka ya Kanisa Katoliki imechukua mtazamo wa pekee wa karne nyingi sana. Matokeo yake vizazi vingi hawakujua kanisa lingine lolote. Ukweli ni kwamba kanisa la kweli la Mungu, watu wa kweli wanaomwabudu Mungu katika roho na kufuatana na ukweli wa neno lake, walifichwa na kutengwa kando ya dunia kufuatana na mateso toka kwa mamlaka iliyojiwakilisha yenyewe katika dunia kama kanisa la Mungu. Ukweli ulio wazi wa neno la unabii, Yesu anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, mahali ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili amrishe huko muda wa siku 1260. Ufunuo 12 fungu la 6. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu katika vizazi vingi, katika zama za giza, limefichwa pembeni katika takataka na kuwa lisilojulikana na watu. Ina maana ni watu wa Mungu katika zama hizo walivyokuwa wakiteswa na kuuawa na kufichwa mbali wasijulikane na kuonekana kama wazushi, na lile kanisa lililojidai lenyewe kwamba ni kanisa la Mungu, kumbe ni sinagogi la Shetani. Wakati wa kipindi hiki sasa, hasa kwenye karne ya 16 mpaka karne ya 17, Biblia ilikatazwa kusomwa na watu wa kawaida kwa adhabu ya kifo. Biblia au neno la Mungu iliondolewa isipokuwa lilihifadhiwa na waaminifu wa kweli katika maficho. Umizimu na ujinga vilistawi na ukweli wa Mungu ulikanyagwa chini. Nabii Danieli pia aliongea kuhusiana na hali hii wakati wa ukweli wa Mungu utakapokanyagwa chini na mwanadamu kukaa kwa nguvu mahali pa Mungu chini ya alama ya pembe ndogo. Ameieleza kama ifuatavyo. Mwenyekiti, Karibu tuweze kuona Nabii Danieli katika Danieli 8 fungu la 10 hadi la 12 anaeleza mambo gani? Karibu.
Nayo ikakuwa
Pembe hiyo ndogo hiyo ndiyo
kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikazikanyaga.
Naam. Naam.
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
Ikajitukuza hiyo pembe.
Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaanguka chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa.
Naam. Naam.
Nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
Asante. Danieli 8:10 hadi 12. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo kipindi cha giza katika mambo yaliyotokea kwamba kanisa la Mungu au watu wa Mungu watakatifu wake aliye juu waliteswa, walifichwa, walionekana ni kitu kisichofaa kabisa mbele ya sayari dunia. Kumbuka tunajifunza juu ya mwamba huu au kufichuliwa kwa siri ya kanisa la Mungu. Karibu tuweze kujifunza kuhusiana na matengenezo kama tulivyoambiwa na neno la Mungu na kuhifadhiwa katika historia. Ukweli wa Mungu ulikanyagwa chini, lakini hali ya mambo haitaendelea milele kutofahamika. Roho wa Mungu huzunguka kwa unyenyekevu akitafuta watumishi wa Mungu waliokuwa wakijaribu kuchunguza ukweli wa maandiko ili waweze kutambua ya kuwa kanisa linalopendwa na wengi sana lilikuwa halimwakilishi Mungu aliyejifunua mwenyewe katika Biblia. Mapinduzi makubwa yalitokea. Watu wengi walijitoa kwa moyo ili kukubali taabu na mateso na kifo ili kuweza kunakili nakala za Biblia ziweze kupatikana kwa watu wa kawaida na kuweza kujaribu kumwabudu Mungu kama mioyo yao ilivyowasukuma juu ya kipindi. Anasema juu ya kipi ni cha kweli ama cha uongo. Mapinduzi makubwa sana yalisababisha watu kufungua nila zilizowafunga kwa mafundisho ya wanadamu na taratibu zake. Kwa maana anasema kwa mara ya kwanza watu wengi waliona uwepo wa uhuru na kuweza kufahamu nini maana ya kuweza kufikiri wenyewe na kutenda kufuatana na utashi wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika masuala ya imani, mwelekeo haukubadilika. Vitisho na mateso makali havikuwepo tena kama vizuizi, kwa sababu akili za watu sasa wakati huo zilikuwa huru na kulielewa wazi kwamba ilikuwa si lazima kwa wokovu wao kuonesha utii kwa mamlaka ambayo kwa kipindi kirefu sana ilitambulika kama kanisa la kweli la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia wakati ambapo wanadamu akili zao ziligundua na kutambua kwamba huu ni uongo na huu ni ukweli, na hatupaswi kutii uongo badala ya ukweli. Hivyo mtazamaji wangu, katika utimilifu wa wakati Mungu aliamuru kuwa ukweli urejeshwe tena kwenye nuru. Jambo hili lilichochea matengenezo, lakini kadri tulivyofikiri ukweli ulirejeshwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mapinduzi yaliendelea chini ya ushawishi wa watu kama Martin Luther, Wesley, Huss, John Huss, Calvin, Jerome, Wycliffe na wengine wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikaanza kuonekana tena. Karibu tuweze kujifunza juu ya mwamba huu au kufichuliwa kwa siri ya kanisa la Mungu. Lakini kulikuwa na tatizo. Hata hivyo kulikuwa na tatizo, ndugu mtazamaji. Wakati ukweli fulani unapofunuliwa kuwa nuru, kwa uelewa wa mtu mmoja, sasa anasema kwa uelewa wa mtu mmoja aliyeguswa na Mungu, huyu mtu huelewa ukweli wa jinsi neno la Mungu linavyotakiwa kushirikishwa kwa watu wake. Hivyo huendelea kushirikisha ukweli kwa watu wengine kadri atakavyoweza. Kwa sehemu kubwa mtu huyu anaelewa kwa uwazi ukweli wa kanisa la Mungu, na matokeo yake anasema hujiona hana hatia kujitenga toka kwenye kitu kilichojinena duniani kama ni kanisa la Mungu, yaani ambalo ni bandia na ambalo lilikwisha anasema kuugawanya ukweli wa kanisa la Mungu lilivyo, nalo lilikwisha kujiweka mahali pake duniani kuwa kanisa la Mungu. Lakini ukweli juu ya kanisa la Mungu kwa namna nyingine haueleweki, anasema haukueleweka kwa usahihi na watu ambao waliukumbatia ukweli fulani uliowafikia watengenezaji baadhi yao. Kwa hiyo mtazamaji wangu, baada ya kutoa ukweli uliofunuliwa kwao, sasa hatua kwa hatua na kwa kushirikiana na wengine mpaka hatimaye wote walioitwa kwa jina la Kristo, yaani wote walio wa Kristo, wapate kuufahamu ukweli, walisema maneno haya: Amina, sisi ndiyo kanisa la kweli, kwa kuwa ukweli umetujilia ambao haupo kwao wote. Kwa hiyo sisi ndiyo kanisa la kweli. Hata hivyo, hii ni kosa kama tulivyokwisha kuona. Mtu hawi mshirika wa kanisa la Mungu kulingana na kiwango cha ujuzi alio nao au kiwango cha nuru kilichowekwa kwake. Mkumbuke Apolo ambaye alikuwa na ujuzi mwingi, lakini alielezwa na akina Priscilla kwamba hakuna mshiriki wa kanisa la Mungu zaidi ya watu wale walioshirikiana nao. Biblia imeeleza wazi ya kuwa Apolo roho yake ilikuwa ikimwaka na kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Unaweza kuipata katika Matendo 8:25. Mtu kama huyu sasa Apolo huelezwa kama ni sehemu ya familia ya Mungu kulingana na maneno ya Mtume Paulo. Mtume Paulo anaeleza vizuri hapa katika Matendo ya Mitume fungu la 10, sura ya 18 fungu la 25. Karibu msomaji.
Hivyo Apolo hakuwa mshiriki.
Anasema kwa kuwa wote, Matendo ya Mitume 18:25 anasema
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amina.
Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo.
Amina.
Naam, tukiteswa pamoja naye tutapata na kutukuzwa pamoja naye.
Amina. Hivyo Apolo hakuwa mshiriki wa kanisa la Mungu kwa kuwa alipata nuru mpya, ama alikuwa ni mshiriki wa kanisa la Mungu kwa kuwa alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake, kama Matendo 18:25 inavyoeleza. Kwa hiyo pale tu wanapoanza kujiona kama kanisa la kweli la Mungu, zaidi ya kuwa wamekuwa sehemu ya kanisa la mahali au makanisa ya mahali kufuatana na idadi ya waabuduo. Anasema kufuatana na idadi ya waabudu iliyopo, Wanakuwa wameanza kwenda nje ya njia, wanakuwa wameanza kuiacha njia. Haya yote hutokea kwa sababu ya uelewa mbaya uliojengwa na mfumo wa mwanzo wa uongo, ya kuwa kanisa la Mungu ni mfumo wa utaratibu wa kundi la watu waliokusanyika pamoja na kujisimamishia, anasema na kujisimamisha na kuweka kanuni zao na kutawala na kuendesha katika namna wanavyo, anasema wanavyo ni sahihi, kwamba jinsi wanavyojiendesha waliojiimarisha na kujitengenezea kanuni zao, kwamba na jinsi wanavyoendesha mambo yao, kwamba hizo ndio fikra potovu zilizowekwa kwa wanadamu wote leo, kwamba hilo ndilo kanisa. Lakini jibu ni hapana. Kanisa ni watu wa Mungu wa kweli, wa pekee, wanaompenda Mungu na kuzitunza amri zake. Hivyo mara moja hukaa na kuandika kanuni za imani na mifumo ya imani na sheria ili kuhakikisha kuwa nuru zaidi haiwezi kutolewa kwao. Kwa mfano SDA ya leo ilivyofanya. Lakini hata kabla hujaiona SDA unaweza kuangalia Rumi ya kipapa jinsi ilivyojitengenezea katekisimu, jinsi ilivyojitengenezea misali ya waumini, jinsi ilivyojitengenezea kanuni mbalimbali za kuendesha ibada na kuendesha mambo yake ya kiroho. Na hali kadhalika ukija kwa SDA, kanisa lililokuwa safi na tukufu hapo mwanzo wakati wa Ellen White, nayo imejitengenezea wigo, imejitengenezea kanuni, imejitengenezea misali ya waumini. Inaweza ikawa ni lugha mpya kwako, lakini jibu ni hakika. Imejitengenezea malesoni, yaani kitu ambacho kwamba hakuna nuru mpya, hawaruhusu nuru mpya kufunuliwa kwao tena. Hilo silo kanisa la Mungu, bali ni sinagogi la Shetani. Wamejiona wenyewe ya kuwa ni kanisa la maandiko, yaani nguzo na msingi wa kweli, kama walivyofikiri, anasema kama walivyofikiria ya kuwa wana ukweli, na ukweli wowote ambao sasa hawajafunuliwa bado ni lazima ufunuliwe kupitia wao. Chochote watakachoanzisha huwa ni kweli, kwa sababu wamekuwa ni nguzo na msingi wa kweli, na kamwe hawawezi kuhubiri makosa. Hilo ni kanisa la Mungu na sio hayo masinagogi ya kujitengenezea. Kwa hivyo karibu mtazamaji, tuweze kuona tena kwa mara nyingine tena mambo makuu jinsi yanavyofunuliwa. Kwa hiyo tena, wakati Mungu anapoleta nuru ya ukweli, mtu ambaye hupitia, anasema kupitia kwake ukweli huo utaletwa, anatakiwa kwenda nyuma na kupitia misingi ya zamani. Hana budi kurejea nyuma kupitia hatua za kuonekana kama mwasi, mzushi, mpinzani, mtu wa mafarakano na majina mengine yafananayo na hayo, ili kuhangaika kwa kina kurejesha huo ukweli kwenye nuru. Sababu ya jambo hili ni kwamba, mtazamaji wangu, huenda ukawa hujanielewa bado. Sababu ya jambo hili ni kwamba watu wote waliokuwa na ukweli, anasema waliokuwa na kweli katika zama za mwanzo, walijilinda wenyewe katika mfumo wa kujidai kuwa ni kanisa. Sasa wameweka vikwazo au vizuizi walivyokuwa wakiishi navyo na kuwazuia kupokea au kukubali nuru nyingine ya ukweli ambayo sasa Bwana ameifunua. Mwenyekiti wangu, tuko pamoja. Kanuni zote za imani walizoziweka kama zilivyokuwa zinakuja, anasema zinakuja kulingana na kuwa kama sheria ya Wamedi na Wajemi ambazo haziwezi kubadilika, kwamba kanuni walizojitengenezea na mifumo labda ya kusoma lesoni, mifumo ya ubatizo, mifumo ya kufungisha ndoa, Zote wanazifanya kuwa kama sheria za Wamedi na Wajemi ambazo hazibadiliki zikishatiwa muhuri, lakini kumbe ni kamba za kuwafunga matita matita kwa ajili ya kazi ya shetani. Kuzibadilisha na kukubali ukweli mpya ambao umeletwa nuruni anasema ni kuruhusu sheria hizo za Wamedi na Wajemi kubadilika. Anasema ukizibadili na kupokea ukweli mpya ambao umeletwa nuruni, ambao umeletwa nuruni. Sasa anasema ni kukubali kuwa katika jambo hilo pekee hawakuwa wanaofundisha ukweli tangu awali, na kwa hiyo pia hawakuweza kuwa ndilo kanisa la kweli au nguzo na msingi wa ukweli. Unasikia hayo kwamba wametengeneza uongo tayari, lakini kwa kuwa hawawezi kubadili, wanaendelea kushikilia hayo na wanaona kwamba wakiyabadili ni kama kuingia katika uhasi. Hivyo mtazamaji wangu, huyu mtu ambaye Bwana kupitia kwake ameleta ukweli huu mwingine hufanya bidii kwa msaada wa Roho wa Mungu anasema kuwashirikisha watu wengine kadri awezavyo. Lakini kwa habari, anasema kwa bahati mbaya, wale wote wanaokumbatia ukweli mwingine wanakuwa na mtazamo usio sahihi kuhusiana na kanisa. Hilo ndio shida. Huenda na kufanya makosa yale yale. Hao pia hukaa chini na kujisimamisha na kusema wenyewe, ama sisi ni kanisa la kweli la Mungu, na matokeo yake hurudia kufanya makosa yale yale. Na matokeo yake sasa, wakati nuru nyingine inapoletwa hadharani, mchakato ule ule hujirudia wenyewe tena na tena. Mungu huongea na yule aliyejielekeza kwake, akiongea na mtu, na mtu huyu huhamasika na kuonesha mwitikio mzuri kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyo anasema, kwa huyo mtu kupokea huo ukweli mwingine ataambatana na mtazamo, anasema ataambatana na matatizo mengi kama yale ya mwanzo aliyopokea nuru, alipopokea nuru aliyokuwa nayo hapo alipo, kwa kuonekana kama mwasi, mtu wa mafarakano, mtu mwenye msimamo mkali wa dini na majani mengi ambayo hutumika na majina mengi ambayo hutumika kwa kuonesha mtu wa mapinduzi, mtu asiyefaa, mkatili na shupavu wa dini. Lakini kumbe ndio chombo pekee ambacho Mungu katika hekima yake na upendo mkuu amewapatia watu kupitisha ukweli wake kupitia mtu huyo. Mikakati ya shetani ni mikubwa sana. Kazi hii nzima inaonyesha mkakati wa zamani wa shetani. Mkakati umefichwa katika kanuni mbili. Naomba unisikilize hapa kama ulikuwa hujawahi kuzifahamu. Kanuni mbili za mkakati wa shetani ambao zimefichwa ndani yake. Cha kwanza ni mfumo wa wakuu kuwa katikati ama juu ya paramidi au msonge wa madaraka. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Mungu ana njia zake na Ibilisi naye ana njia zake pia. Mungu hutawala kama mtawala mkuu kwa kuwa hutawala juu ya kila mtu binafsi kwa kuingia ndani ya maisha yake na kumfanya mtu huyo kutembea katika njia zake, na Mungu hukaa ndani ya maisha ya mtu huyo anapokubali kumkaribisha Kristo kuingia ndani yake.
Lakini sasa kwa Ibilisi ni tofauti kabisa. Shetani hujaribu kupata utawala juu ya dunia yote kwa kanuni za kuweka mambo yote katikati au centralization na madaraja au msonge wa madaraka, kwamba hawa ni wakubwa, wakisema wamesema, au hierarchy, hierarchism unaweza ukaita pia hivyo, huo msonge wa madaraka au mchakato wa shetani. Lakini Mungu katika hekima yake kuu amekuwa akitawala mtu mmoja mmoja, lakini shetani anahitaji kudominate dunia nzima. Kanuni hizi kwa kawaida, mtazamaji wangu, naomba tuende pamoja, huwakilisha kama piramidi au unaweza ukaziita pembe tatu yenye jicho katikati, yenye jicho katika kilele kule juu. Jicho katika kilele huwakilisha walioangaziwa nuru au wale walio na njozi au maono. Kati ya kitako sasa, anasema kati ya kitako na jicho kileleni ni mfumo wa madaraja, yani wale walio katika kitako lazima watii mamlaka yaliyo juu yao karibu. Wale walio katika daraja hilo pia nao hutakiwa kutii kwa daraja lililo juu yao zaidi. Hii huendelea kwa mfululizo kwa kila ngazi baada ya ngazi mpaka kufikia kwenye jicho katika kilele. Mfumo wa shetani. Mwenyekiti, tuko pamoja?
Naam, naam.
Tuko pamoja. Asante. Tunaendelea kuona mifumo hii ya kishetani. Walioangaziwa nuru sasa, wale wanaokaa kwenye kilele kule juu, ambao kwa kawaida huwakilisha, anasema huwakilishwa na jicho kwenye kilele, hutumia madaraka juu ya wote walio chini yao. Madaraka haya hatimaye yaweza kuishia kwa mtu mmoja ambaye ni mtawala wa yote au papa. Zani, umenielewa kwamba madaraka haya yote yanawekwa juu ya mtu mmoja ambaye ni mwanadamu au papa kwa jina lingine. Kwa leo unavyoiona SDA imetengeneza hierarchy pia, ina mtu mmoja ambaye ni msemaji wa kanisa dunia nzima, akisema amesema. Huo ni mfumo wa kishetani ambao sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa giza na ni mpango wa shetani wa kuwapoteza wote. Maana iweje uwe na kiongozi aliye mwanadamu? Wewe mwanadamu utaongozwaje na mwanadamu? Tena awe ni msemaji wa dunia nzima, akisema amesema. President, Papa wa Wasabato, tafadhali turudi tukaulize, tukaone Mungu alipanga nini katika kuongoza mambo yake ya kidini. Mungu alituandalia mfumo gani? Turudi katika njia hiyo tukasimame, nasi tutajipatia raha nafsini mwetu. Njia ya Mungu ni hii sasa. Kwa upande wa njia ya Mungu ni tofauti kabisa. Kuna kiongozi mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na wanadamu wote wako katika kiwango kimoja. Hakuna huyu ni papa, huyu ni askofu, huyu ni... Hapana, ambao sasa huunda msingi mmoja mkubwa. Hebu tuangalie Yesu alivyosema kwa wanafunzi wake katika Mathayo 20 fungu la 25 hadi la 26. Mwenyekiti, karibu.
Lakini Yesu akawaita akisema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
Naam. Naam.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu.
Amina, kwamba wote we are equal, wote tuko sawa, tunalingana, haitakuwa hivyo kwetu. Amina. Karibu katika Mathayo hiyo hiyo 23 fungu la 8 hadi la 12.
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Naam. Amina.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Amina.
Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa.
Amina. Hivyo mtazamaji wangu, katika mpango wa Kristo wahudumu wote wapo kiwango kimoja. Wakuu wa mataifa wote anasema huwatawala walio chini yao kwa nguvu. Wakubwa wao huwatumikisha, lakini Yesu anasemaje? Haitakuwa hivyo kwenu. Hakuna mamlaka ya kutawala kwa mwanadamu yeyote juu ya mwingine katika mambo ya imani. Naomba tuelewane hapo. Katika mambo ya imani, katika mambo ya kiroho. Ya kimwili sawa, mnaweza mkatawalana, mkamweka huyu, hata kule jeshi mnaweza mkawekana hivyo kwamba huyu ni nani, huyu ni kuruti, huyu ni nani, sawa. Lakini tukija kwenye mambo ya kiroho, hakuna mtu anayetakiwa kumtawala mwenzake isipokuwa Mungu ndiye mtawala katika mambo yetu ya kiroho. Kuna kichwa kimoja tu, yaani Yesu Kristo, kiongozi mmoja katika mawasiliano ya siri ya ndani ya moyo wa kila mshiriki wa mwili wake, na humwelekeza na kumwongoza na kumlinda kila mtu binafsi kulingana na utayari wake mwenyewe wa kumkaribisha kwa kufanya hivyo ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna kiongozi wa kidunia katika mambo ya kiroho. Badala yake kiongozi wetu katika mambo ya kiroho ni Kristo mwenyewe aliyekichwa. Katika kiwango cha juu sana cha utumishi, ni muhimu kufahamu mambo haya ya kwamba Yesu hakuonesha tu uhusiano wa ndugu kwa kila mfuasi, anaonesha heshima kwa mwingine kwa jina, kwamba wote ni sawa, lakini pia ameweka wazi hali yao ya uhuru kamili. Yeye atakaye kuwa mkubwa atakuwa mtumishi wenu. Kitu kikubwa kwa wafuasi, ambapo kwa kila mfuasi wa kweli wote wako sawa, ama hakuna awezaye kuwa mkubwa zaidi ya mtumishi. Watumishi sio watawala, naomba unielewe hicho kitu. Wajibu wao ni kitu rahisi tu sana, yaani kutii na kufanya maagizo ya wakubwa wao. Anasema mtu mwenye hekima Suleiman, jinsi ilivyo ni kitu kigeni kwa mtumishi anasema ajivike mamlaka ya kifalme. Yapime maneno ya Mithali 30 fungu la 20 hadi la 22. Karibu msomaji, wakati huo mtazamaji unayatafakari maneno haya.
Kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka.
Naam.
Kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia.
Asante. Cha kwanza ambacho kimeonyeshwa katika mfuatano wa maneno ya Suleiman alichokichagua kukiorodhesha ni kwamba mtumwa apatapo kuwa mfalme. Hata hivyo, ukweli na uhalisia wa hayo maneno utaweza kuelezwa kwa nuru zaidi kwa kuangalia ufalme wa kanisa Katoliki. Kitu kile ambacho hapo mwanzoni kilitangazwa katika ukuu wake ya kuwa tu ni mtumishi, kilimkataa Bwana wa haki na kuendelea kujitangaza chenyewe kuwa mji ule mkubwa ambao hutawala juu ya falme zote duniani. Na lakini pia ni nini sasa kilikuwa matokeo yake? Maadili ya giza la akili, na zaidi ya yote watawala wakali na wakatili ambao ulimwengu haujawahi kuwaona walitawala sehemu kubwa, na lakini pia na kwa kipindi kirefu karibuni milenia mbili. Hivyo giza totoro ambalo kwa taratibu mamlaka yake ilianza kuvunjika kwa mapinduzi makubwa mawili. La kwanza Anasema yanayohusiana na urejeshwaji wa ufalme kiakili. Wakati mwamko mkubwa wa kujifunza ulipotokea kwenye karne ya 14 hadi ya 16 na mapinduzi mengine yaliyohusiana na maandiko na urejeshwaji wa mambo ya kiroho, yaani matengenezo ya karne ya 16. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtazamaji wangu, tumeona njia ya Yesu na tumeona njia ya Ibilisi. Njia ya Ibilisi ya kuwatawala akiwa katika kwenye mjengo wa piramidi yenye kilele chenye jicho juu ni kanuni au taratibu zilizo sawasawa. Tunaliona jengo hili kwa urahisi katika kila mfumo kwenye dunia yetu leo, lakini kwa kanisa la Kristo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio msingi ambao Kristo hutumia katika mambo ya ndani ya kanisa lake, sio msingi wa Kikristo huo. Majaribio ya shetani. Shetani amekuwa akifanya majaribio mbalimbali. Karibu tuweze kuona majaribio baadhi aliyoyafanya. Fikiria jinsi Ibilisi anavyofanya kazi yake kwa kutumia misingi miwili kuwaleta watu pamoja katikati na juu ya pyramid. Tafadhali fikiria hiyo misingi miwili. Wa kwanza ni kuwaleta watu pamoja, yaani kwamba hata kama wewe ni Muislamu, Kristo, sijui na njoeni tu pamoja, tuungane pamoja, baba yetu ni mmoja. Hiyo ni njia ya kwanza ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Kwamba huyu amekuja na Qurani yake, huyu amekuja na Biblia takatifu, huyu amekuja na vitabu sijui vya Wabudha, wengine vya Wahindu, kwamba njoni nyote pamoja. Tafadhali, hiyo ni njia ya kishetani, na hivi karibuni ndiyo shabaha yake ya mwisho, kwamba anawatumia kina Papa Francis na viongozi wa Waislamu na viongozi wa Wasabato kwamba njoni pamoja, sisi ni watu wa ndugu. Hiyo ni njia ya shetani, itambue mchana mchana. Hata ekumene unayoiona iliyotengenezwa ni njia mojawapo na ni shabaha ya shetani ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Kwa nini? Ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani haviwezi kuunganishwa. Kwa hiyo watu wa Mungu na watu wanaomwabudu shetani hawawezi wakaunganishwa, lazima tofauti iwepo, ila watakaopatana na waende pamoja. Lakini shabaha nyingine anayoitumia ni pyramid, yaani wakubwa kuwatawala wadogo, au mwanadamu kumtawala mwenzake hata katika mambo yote ya kimwili na ya kiroho, ili kumpatia matango poli na kumpoteza. Tunaona kuwa taratibu hizi katika utendaji wake zilianza tangu kipindi cha nyuma sana, kama ilivyoonyeshwa juu ya mnara wa Babeli katika Mwanzo 11 fungu la kwanza hadi la 9. Mungu aliwaambia wakazi wa duniani kusambaa na kutawanyika juu ya uso wa nchi na kuongezeka. Mungu hakuhitaji kuwa nao wote mahali pamoja, kwa sababu Mungu anaweza kukaa ndani ya moyo wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule yule anaweza kukaa kwenye moyo wako, anaweza kukaa kwenye moyo wangu, anaweza kukaa kwenye moyo wa James, anaweza kukaa kwenye moyo wa Dr. Tula, anaweza kukaa kwenye moyo wa kila mtu kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia Pepo Mtakatifu. Kila mtu yeyote, anasema yeyote yule ambaye atamruhusu kukaa ndani yake. Kikubwa ni kufungua mlango tu, mruhusu Mwokozi, Mungu atakaa kwako. Lakini Ibilisi sasa alikuwa na wazo tofauti na Mungu. Alitaka kuwakusanya pamoja katika sehemu moja na kuwaleta pamoja chini ya mfumo mmoja, kwa jinsi ya anasema kwa jinsi ya kumtawala kiongozi wa mfumo huo. Hapo Ibilisi moja kwa moja hupata mamlaka juu ya wote wanaoonyesha utii kwa mfumo wenyewe au wanaoonyesha utii kwa kiongozi, na kwa wachache wasiofanya hivyo ataweza kuwaangamiza kwa kuwatumia wale wengi walioonesha utii kwa mfumo wake.
Naam, kumbukumbu, anasema kumbukumbu zinatuambia kuwa jaribio la kwanza halikufanikiwa kwa sababu Mungu mwenyewe aliingilia kati na kukomesha huo mpango wa Ibilisi. Ibilisi ingawa hakufanikiwa, hata hivyo hakuacha mawazo yake, kwa sababu pia katika utendaji wa Wakristo sasa tunaona mpango unaofanana ukifanya kazi tena. Mateso yalikuwa makali sana dhidi ya watu wa Mungu. Kwa ajili hiyo sasa walitawanyika duniani kote. Lakini hii ilikuwa ni faida kwa ajili ya Injili, kwa kuwa kila mmoja aliyetupwa upande fulani wa dunia alipeleka ujumbe. Ilikuwa ni faida kwa dunia. Ibilisi alitambua hilo, hivyo hakuwatupa wote ili kupata kufunga ukweli wa Injili toka katika uso wa dunia. Aliamua kurudi nyuma tena katika mpango wake wa zamani. Aliamua kujenga urafiki nao na kuwakusanya kwa pamoja chini ya mtawala au mfumo mmoja unaoendesha, anasema unaoendeshwa kwa udanganyifu. Hiyo mbinu ilifanikiwa sana ya kuwaleta pamoja, ya kujifanya kwamba na viongozi wa Rumi wameongoka na kuingia kanisani katika kanisa la mitume na kuchukua nafasi na nyadhifa za viwango vya juu na hatimaye kuleta mafundisho ya upotofu. Mfumo ambao sasa kwa kweli uliwakusanya chini ni sawasawa na mfumo ambao wengi, anasema, ambao wimbi lake kubwa liliwavamia dunia nzima katika zama za kati ambazo kuelezwa kama zama za giza. Pamoja na hayo, katika shughuli za mfumo wenyewe tunamwona Ibilisi katika mng'aro kwa asili yake, kwa kuwa ndiye aliyeubuni. Alitumia mfumo huo kuwadanganya wengi kupitia sheria zinazoongoza mfumo wake na zinazoishia kwake mwenyewe, kisha kuwaangamiza wachache watakaokataa kukubali. Yalitokea nayo yatatokea, hayo yalitokea, lakini hivi punde yatakuja kutokea tena katika kufunga historia ya ulimwengu. Hawa wachache kwa kweli ndio wafuasi wa kweli wa Kristo. Kufuatana na hayo, wakati wa kipindi cha zama za giza, watu waliuawa kwa sababu walikutwa tu na Biblia. Pamoja na hayo, mfumo wake unajiwakilisha wenyewe duniani kuwa kanisa la Mungu. Lakini shukrani kwa Mungu, kulikuwepo na watu kila mmoja ambaye kupitia kwa Roho Mtakatifu na mawasiliano yao na Mungu waliweza kubaini na kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hili sio kanisa la Mungu, hili sio njia ya kazi ya Mungu. Hivyo Mungu aliweza kuwatumia kurejesha kweli nuruni, kurejesha kweli zilizofichwa, ukweli uliokanyagwa chini ya mfumo wake, uliojiwakilisha wenyewe kuwa ni kanisa la Mungu duniani. Waliamka na kuonyesha kweli na kuziweka juu tena. Lakini kumbe kilio kilikuwa pale ukweli mmoja ulipokuwa ukirejeshwa nuruni. Ibilisi huigiza, anasema huingiza na kuwarudisha nyuma tena. Udanganyifu kwa muundo, huingiza udanganyifu na kuwarudisha nyuma tena kwa muundo wa mjengo wa mkakati wa asili wa kuwavuta watu katikati na juu ya piramidi. Alitarajia kuwakusanya wote pamoja na kuwarejesha nyuma chini ya mamlaka yake. Anasema kuzuia ukweli Usienezwe na kuwafanya waufungie, anasema waufungie pia kufunga mlango kwa Mungu kuleta nuru zaidi kwao. Kwa kila nuru ambayo Mungu katika hekima yake tukufu ameleta, Ibilisi naye amewahamasisha watu kufanya mambo yale yale. Amewaongoza kusimamisha muundo wa msonge wa madaraka ambao wanauongoza, anasema wanaoongozwa sasa kupokea kama kanisa la Kristo. Hivyo imani ya wengi imekuwa kwenye matengenezo, anasema imekuwa kwenye kutegemea maneno ya mtu mmoja au kikundi kidogo cha dini kilichojitenga, walio katika mtazamo mmoja. Kwa hivyo watu wengi huamrishwa kutembea kama viongozi hawa wasemavyo zaidi, badala ya kuhakiki maandiko na kubaini wenyewe njia sahihi. Hilo limekuwa ni anguko la kiroho kwa watu ambao hapo mwanzo walikuwa wafuasi wenye shauku na wanyoofu wa Kristo. Hatimaye watu wale ambao ukweli wa Sabato patakatifu na kafara ya unabii vilifunuliwa walifuata makosa yale yale yanayofanana na njia hiyo. Wamefuata mfumo ule ule, nao wamejenga mfumo wenye kanuni sawa sawa kabisa ambazo Ibilisi alizihamisha kwa wanadamu katika karne hizo pale mwanzoni mwa kipindi cha Ukristo. Kujenga uongo, anasema kujenga uongo wa kwanza. Ukitazama Biblia hueleza waziwazi kwamba mamlaka ya utawala wa mfumo wa uongo huwa mwanamke Babeli ambaye ni mama katika Ufunuo 17 fungu la 5. Pamoja na hayo, mama wa Babeli ni wa kwanza katika wengi. Anasema ni wa kwanza katika wengi, wengi wao kwa kudai kuwa kinyume na mama wa Babeli, kwa kuwa Waprotestanti wamechukua mafundisho yake yote na utamaduni wake wa huyu mwanamke kahaba wa Babeli. Mojawapo ndiyo kuwaweka wanadamu mahali pa Mungu ili kurekebisha imani ya watu wa Mungu. Sio tu kwamba Biblia husema juu ya ukweli wa Babeli kuwa na mabinti, anasema kuwa na mabinti, lakini hawa mabinti sasa au makanisa yote yaliyochukua mifumo ya Kirumi hufanana na mama yao Babeli kwa kuonyeshwa kuwa kahaba. Ufunuo 17 fungu la 5 linaweka sawa. Anasema wote wameacha kweli ya Mungu ili kufanya muungano na uvunjaji wa sheria pamoja na dunia. Wengi wao wana asili ya ukweli, lakini walimkataa Kristo na kuikubali dunia. Hivyo wakapokea zawadi ya mfumo wa Ibilisi mchana mchana wa kuwakusanya wakuu. Anasema wa kuwakusanya wakuu katikati na juu ya piramidi na kufuata mkumbo wa wengi mahali pa ukweli wa thamani. Mwenyekiti upo? Labda nikuulize swali kidogo kwamba kuna kanisa lolote duniani ambalo halina mfumo wa piramidi, ambalo halina kiongozi mmoja msemaji?
Naam.
Je, lipo kanisa la namna hiyo? Jibu ni hapana. Maana yote yamekuwa na viongozi wakuu. Kitazama Rumi ina kiongozi mkuu anayejulikana kwa jina la Baba.
Baba Mtakatifu.
The Holy Father or the Saint Father, kwamba jina la anayejulikana kama Baba. Hayo ni makufuru kuanzia hata katika jina lenyewe analojipa mwanadamu. Lakini ukija katika makanisa mengine pia ya Jumapili, nayo wana viongozi wakuu wanaowawakilisha huko juu, ambaye kiongozi akisema amesema. Hata ukija kwa SDA, kanisa lililokuwa la Mungu la siku za mwisho, Nalo limeasi, limemchukua mtu na kumweka mahali pa Mungu, limemchukua kiongozi na kumweka kama mwamuzi juu ya kanisa lote dunia nzima. Kurudia makosa ya Israeli. Hata hivyo, mtazamaji wangu, ni muhimu kuangalia kuwa makundi haya ya kidini ambayo mwanzoni yalianza juu ya msingi wa kweli ya imani na kweli ya wana matengenezo wenye kumcha Mungu, sio kwamba Mungu aliwakataa kwa sababu ya makosa yao ya kuweka mfumo wa mamlaka ya madaraja kama piramidi sawa sawa na wamama yao Babeli au Rumi. Ingawa hilo ni kosa, lakini pamoja na kosa lao, Mungu hujaribu kufanya kazi pamoja nao ili waweze kuangaziwa na kufumbuliwa macho wapate kulitimiza kusudi lake kwa ajili yao. Kuachana na vipingamizi vya wazi walivyoviweka juu yao dhidi ya uongozi wa Mungu. Lakini mara nyingi sana makundi haya ya kidini huishia bila muafaka na ukataaji wa kweli ili kupata ukubali wa wengi wa usiomili, ukweli wa wengi wa usimikaji wa dini zao, na pia kusimamisha sheria na kanuni zilizoundwa na wanadamu. Ni pale ukweli unapokataliwa ndipo wanapojiweka wenyewe kwenye njia ya ukengeufu. Naomba hiyo ni pointi uondoke nayo. Hali yao imekuwa sawa na Israeli wa zamani. Waisraeli walikataa mwongozo ambao Mungu aliwapatia na kutaka wawe na mfalme anayeonekana ili wafanane na mataifa mengine yanayowazunguka. Ingawa Mungu hakupendezwa, aliwaruhusu wafuate njia yao ya kuwa na mfalme. Pamoja na hayo sasa, hakuwaacha wenyewe kabisa katika maamuzi, lakini alifanya uchaguzi wao. Alifanya uchaguzi kwao. Biblia inaeleza jinsi Mungu alivyojibu swali lao. Alijibu swali lao vizuri katika Samueli wa kwanza 8 fungu la 6 hadi la 7 na fungu lile la 9 hadi la 10, fungu la 19 hadi la 20 na lile la 22. Karibu msomaji, jibu alilolitoa Mungu kwa wana wa Israeli. Karibu kwa kulisoma.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli.
Naam.
Waliposema, tupe mfalume atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia.
Naam.
Kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalume juu yao.
Naam.
Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalume atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalume maneno yote ya Bwana.
Naam.
Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli. Wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalume juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote.
Naam.
Tena ili mfalume wetu atuamue tena atoke mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao ukawafanyie mfalme.
Naam. Mungu aliwaacha katika upotevu wao. Mungu aliwaacha katika ukengeufu wao. Mtu ambaye Mungu alimchagua kuwa mfalme alikuwa Sauli, mwana wa Kishi. Israeli walidai mfalme na ikathibitika kuwa kitanzi kwao, kwa sababu hali yao ya kiroho na kujitoa kwao kwa Mungu kama taifa kulishuka kutokana na wafalme mbalimbali waliofanikiwa kukalia kiti cha enzi. Wakati alipotawala mfalme, anasema aliyefanya mema machoni pa Mungu, Israeli walimtii Mungu, lakini pale alipotawala mfalme aliyefanya maovu machoni pa Mungu, Israeli wote walifanya maovu hivyo hivyo. Kwa bahati mbaya, wafalme wote waliokuwa wakichaguliwa walifanya maovu machoni pa Bwana, na hivyo Israeli wakawa katika mkondo ulioelekea mbali sana kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kila mfalme aliyekuja alikuwa mwovu. Mwishowe, kwa sababu ya kurudi nyuma kwao, Mungu aliruhusu wachukuliwe mateka. Unaweza kuipata katika Wafalme wa Pili 17 fungu la 18 hadi la 22. Makabila 10 yaliyofanyiza ufalme wa Israeli yalivamiwa na Waashuru na wakachukuliwa mateka katika Wafalme wa Pili, inaeleza fungu la 10, sura 17 fungu la 18 hadi la 18. Na ufalme wa Yuda baadaye pia ulichukuliwa mateka. Karibu msomaji katika Ezekieli 22, 21 fungu la 25 hadi la 27. Karibu.
Na wewe ewe mtu mwovu, uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua, mkuu wa Israeli, ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho.
Naam.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Naam.
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka, nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua.
Naam.
Hiki nacho hakitakuwa tena. Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Asante. Hivyo ofisi ya kifalme sasa, kiti cha enzi na taji ya Israeli viliondolewa kama ilivyokuwa kwa Israeli ya kaskazini. Mungu anavuta uvumilivu kwa kila kundi la waamini wa kweli, kwamba pamoja na kutojua kwao, hata kuweka mifumo ya serikali ya kuwatawala wakuu wao katikati na utawala wa kuchukua miongozo toka kwa waheshimiwa kutoka dini mbalimbali na kujitwalia nafasi mbalimbali wenyewe, hata nuru itaangazwa kwao. Na wakati wanapoukataa ukweli unaoletwa kwao kwa wazi wazi na kuamua kutembea katika njia walioichagua wenyewe, basi kwa watu hao Mtume Paulo husema maneno haya. Anasemaje? Karibu katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 fungu la 10 hadi la 12, anasemaje?
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Naam.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Asante. Karibu katika Timotheo wa pili 4 fungu la 3 na la 4.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Naam. Asante. Karibu katika Yohana 3:19.
Lawama ambazo kila kundi linapata si kwa kuwa wako gizani, bali ni laana hii ni kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu walipenda giza kuliko nuru.
Asante. Nuru hiyo ilikataliwa na watengenezaji pia, kwamba kuna kipindi ambacho watengenezaji au wana matengenezo au wana marejeo walikataa nuru tena. Kama kuna kitu ambacho watengenezaji wote anasema walikikubali, ukiachilia kujitenga na Ukatoliki na kuangalia urejeshaji wa ukweli halisi wa Mungu, ni ukubali wa mtazamo halisi wa Biblia na kuhusiana na kanisa. Waliukataa. Tazama maneno machache yaliyosemwa miongoni mwa wana matengenezo au watengenezaji. Karibu tuweze kusoma, mtazamaji wangu, maneno machache yaliyosemwa na watu hawa, kwamba kuna kanisa moja tu la ulimwengu linalohusisha mwili wote wa Kristo, yaani watu waliochaguliwa tangu awali. Wote watakaookolewa katika furaha ya mbinguni ni washiriki wa kanisa takatifu na hakuna zaidi. Huyo ni Wycliffe anaeleza mambo hayo. Mwingine anasema mambo haya: mafundisho fulani ya imani ya John Huss na Wabohemia ni yenye imani halisi na ya awali. Jambo hili ni hakika, mtazamaji wangu. Kwa mfano kwamba kuna kanisa moja tu la ulimwengu, na tena sio lazima kwa wokovu kuamini kuwa kanisa la Roma liko juu ya mengine yote, iwe Wycliffe au Huss, huyu Hus, John Huss wamewahi kusema sijali. Wamewahi kusema hawajali kitu hicho, na wako sahihi, ni ukweli. Karibu tumwangalie Luther. Anasema hakuna kanisa jingine zaidi ya kusanyiko la wote wenye neno la Mungu na ambao wanatakaswa nalo. Amina. Mtu mwingine anaitwa Zwingle. Zwingle, yes. Anasema maneno haya. Anasema katika kila taifa mtu yeyote anayemwamini Bwana Yesu Kristo kwa moyo huokolewa. Hili ndilo kanisa ambalo nje yake hakuna atakayeokolewa. Kanisa la ulimwengu mzima limetawanyika ulimwenguni kote palipo na imani katika Yesu Kristo, yaani kwa Wahindi na hali kadhalika katika Zurich. Na kwa makanisa ya mahali huko, yaani Bern, na huko Schaffhausen na hapa pia. Lakini mabaraza ya Papa si kanisa la ulimwengu wala kanisa la mahali. Huyo ni Zwingle au Zwingli. Maneno ya wanamatengenezo watatu tuliyoyanukuu hapo juu yanaonyesha uelewa wa jumla wa wote waliopita. Kwa kiasi fulani, juhudi ya kina inatakiwa kufanywa kuzuia mwelekeo unaoongoza uigaji wa waumini waliofuata. Wakaunda kanisa na kulisimamisha kufuata kanuni za Biblia. Mfumo halisi wa jambo hili unapatikana kwa mwasisi wa wana matengenezo wa mwanzoni, ya kwamba japokuwa juhudi zake za upingaji wa bidii mara zote hufuata njia ile ile kwa kujenga muundo sawasawa na ule wa mfumo wa Biblia kama ulivyosemwa, anasema kama alivyosema mtengenezaji. Wakati Israeli walipomtii Mungu, na nukuu, aliwalinda na kuwabariki, lakini walipotoka mfalme kama walipo, anasema walipotaka mfalme kama mataifa mengine yaliyowazunguka na kusema tupe mfalme, Mungu alijitenga nao au aliwaacha watafute hekima yao wenyewe, na matokeo yake nira iliwekwa juu ya shingo zao na wafalme waliopewa, na kwa ghadhabu walichukuliwa kwa hasira. Wakati kanisa asilia sasa liliposimama juu ya msingi uliojengwa na Kristo, lilitunza sheria zake na kumfuata. Wala, anasema walikuwa ni wanyenyekevu, wenye kustawi na wenye furaha. Lakini wakati walipoanza kuweka misingi mingine, kuiga taratibu nyingine za kufuata wengine, anasema kufuata wengine, utukufu ulijitenga nao.
Wakafanya uzinzi na wafalme wa dunia, na kwa hakika kuwa ndiyo mama ambaye Yohana sasa alimwona ameketi juu ya mnyama mwekundu aliyekunywa damu ya watakatifu. Wakati makundi huru waliojitenga na serikali yalipokuwa machanga, yalijinyenyekeza na kujitoa kwa Kristo na kwa neno lake, walibarikiwa na kuhakikishiwa mbaraka kwa kanisa na kwa dunia. Lakini wanapojifananisha na mama wa makahaba, wanapoamua kujifananisha na mama wa makahaba, walifanya kama mama yao, walitenda ukahaba na kutambuliwa kama Babeli asili, mji mkuu ulio juu ya falme za dunia. Kutokana, anasema kutoka katika mji ulioanguka. Ndugu wapendwa, tulikimbia, anasema tulikimbia kwamba tulitoka kwa ajili ya kutii amri. Tokeni kati yake, hebu tusiendelee tena na tena katika mahekalu yake machafu, wala kujenga, anasema wala kujenga la kwetu kwa kielelezo chao. Mtii Kristo, ndugu mtazamaji unayenitazama saa hii, mtii Kristo na neno lake. Hakuna kitu cha kuogopa, lakini ukijitenga kutoka kwake Kristo, kama mifano iliyopita, anasema atakutupa, atatutupa nje milele. Hatimaye tulipinga kufanya kama walivyofanya katika mkutano wa Alben, kwa sababu ya taarifa iliyoandikwa juu ya mkutano wenyewe kwa jumla, ilionekana kana kwamba kanisa jipya linaanzishwa chini ya utetezi wa jina kwamba kadri ya mwendelezo mzima, kuonekana kufanana na uundaji wa kundi jipya chini ya jina fulani la madhehebu. Anasema badala ya kuja katika mpango wa Agano Jipya chini ya jina lililopewa kanisa la kweli. Mtazamaji wangu, tunapohitimisha, karibu tuende kuona conclusion ya somo hili katika kufichuliwa kwa asili ya kanisa la Mungu. Inaonekana kana kwamba tunaandaa mipango ya ubunifu wetu wenyewe tunapokuwa na uchumi mkamilifu mikononi mwetu ambao umetoka kwa Bwana na ambao kwao sasa kwa huo tunapaswa kuongozwa, na hasa tunapokiri ya kuwa tunangoja kuja kwake saa yoyote. Je, mtazamaji wangu, tafakari hili. Tunaweza kulazimika kwa muda mfupi kufikiria kuwa sasa ndio wakati wa kuweka kanuni za imani kwa miaka au hata kwa miezi inayokuja. Je, hii ndiyo imani yetu? Ro, siwezi. Sipaswi pia kufanya hivyo na hatupaswi kufanya hivyo. Lakini ni nini Waadventista wana madhehebu? Ni nini Waadventista wana madhehebu? Tafakari mambo hayo. Lakini ni nini Waadventista wanaunda madhehebu? Enyi ndugu zangu, hebu tuwe na msimamo. Je, maadui zetu hawakutuambia ya kwamba baada ya wakati kupita, yaani na kama ulipita, yaani tunapaswa kujiunda na kuwa madhehebu? Tuliwajibuje? Nanyi mlipokuwa njia panda katika, anasema katika kuunda imani, mliwajibu, hebu tuyakumbuke mambo matatu na kuyashinda. Jambo la kwanza, msomaji, jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuyakumbuke, mnyama ni nani?
Mnyama.
Lakini jambo la pili, sanamu yake, na la tatu,
Hesabu ya jina lake.
hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Waacheni wakuu wa mataifa watende kwa kuamrisha, lakini haitakuwa Hivyo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni katika Advent Review ya mwaka 1850, published by Hiram Edson, David Arnold Go, nani huyu ni Joy W. Hort, Samuel W. Fordes and James White. Articles from which the above is taken, signed with the initial W. Unaweza ukapata ushahidi huo kutoka katika dokumenti hiyo niliyokusomea. Basi baada ya kufikia hapa, mtazamaji wangu, sina cha ziada. Karibu tena kesho tuweze kuendelea na kufichua juu ya mwamba huu, au tuweze kuendelea na kuona jinsi ambavyo tunaweza kuwa kanisa la Mungu aliye hai, na wala sio hii mifumo mingine iliyotengenezwa na wanadamu, na wala sio hii mifumo ya kuvutwa pamoja kwamba njooni sote ni ndugu, au mifumo ambayo inatengeneza hierarchy kwamba iwepo sauti moja ya mtu akisema amesema. Hapana, hapana. Mungu na atubariki sana tunapoendelea kutafakari mambo makuu. Mwenyekiti, karibu katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984 tunapohitimisha.
Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum.
Naam.
Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Asante. Kama hujui ujumbe huo, ndugu mtazamaji, hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani unaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Jibu ni hapana. Karibu mwenyekiti katika Evangelism ukurasa wa 230. Karibu.
Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na kwa nguvu.
Amina.
Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, kwani ujumbe huu haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Hiyo katika
Evangelism ukurasa wa 230.
ukurasa wa 230.
Basi kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Mnapomwona mchungaji Paul anawaletea masomo, mnapomwona James, mnapomwona Joseph Erasto, mnaponiona pia mwinjilisti Kadebuye nawaletea masomo haya. Kazi yetu ni kuwaamsha watu, ndugu zetu. Endeleeni kujifunza siku baada ya siku. Piga simu, uliza, toa maoni, toa mawazo, maana si mbali Kristo anakuja. Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu ili kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana na nafasi wanaoipata ili kupingana na kazi ya Mungu. Lakini Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huo utapelekwa kama tunavyokuletea na watu wengine wataupeleka, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwapo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe wa Mungu hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha za kubembeleza ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa wa 441, Disemba 23 mwaka 1897. Sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache au wapiganaji ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Hilo aliliona mjumbe wa Mungu mapema sana katika Testimony for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Lakini hata sasa nami nikuthibitishie kwamba mashujaa ni wachache ambao wako tayari kukatwa vichwa, ambao wako tayari kuhubiri na kupelekwa magerezani. Lakini karibu hapa kuna kitabu mtazamaji, kinauzwa shilingi 5,000, kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista.
Kitabu ni kizuri, kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao. Zaidi ya miaka 50 aliyokuwa nao, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi tu. Kwa nini? Kwa sababu viongozi waliamua tangu mwanzo kuwapoteza watu wake. Waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani au kushirikiana na waovu. Ukweli wote wa uasi umeelezwa ndani ya kitabu hiki, na ushahidi na rejea mbalimbali zimewekwa. Tafadhali soma kitabu hiki ili ukate shauri. Lakini pia unaweza kuangalia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant11.org ili upokee ushahidi wa kutosha kuhusiana na kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, piga simu tafadhali saa yoyote katika namba zinazopita kwenye skrini yako. Ni namba za Mchungaji Paul, nawe utahudumiwa. Lakini alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Maneno ya Mungu katika Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Sasa mtazamaji, ikiwa unaguswa na ujumbe wa mashujaa wa kanisa la saa 11 au mashujaa wa mchakato wa saa 11 wa walioitwa saa 11 jioni, tafadhali tuma sadaka yako au zaka yako katika CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti hiyo hapo na mitandao mingine hiyo inapita kwenye skrini yako. Mungu na akubariki sana. Tupige magoti tuombe, tukutane tena kesho. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa jinsi ulivyotulinda na kutuongoza katika kujifunza neno lako. Tunaomba utusamehe tulipojikwaa hata katika kunena kwetu. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Somo hili Bwana, tusaidie tupige hatua moja au mbili kufuata wewe. Tusibaki kama tulivyokuwa, lakini tuelewe mambo makuu nasi tusogee katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma?
Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.